Usiwaze kwamba mtu labda ana maisha mazuri, ana kazi nzuri, anafanya nini. No. Mimi nakumbuka huyu baba tulianza naye, mimi tukiwa hatuna kazi. Tukiwa hatuna kazi kabisa, huyu ndo alikuwa anajiandaa kwenda chuo. Mimi sikuolewa na mchungaji akiwa ni mchungaji. Alikuwa ndo anaenda kusoma. Yaani ndo unikuta amesitisha biashara, kila kitu, ndo anajitafuta. Hii mnaposema anaenda mlimani anaomba anafanya nini, hajaanza leo. Yaani nimeolewa, tuko kwenye nyumba, ndo kwanza ameacha kila kitu, anajitafuta. Na mimi ndo nimetoka shule, sina kazi. Pata picha hapo. Tumeanzia wapi? Lakini sikuwahi kulala njaa, kukosa, yani sikuwahi kuona hiyo gap. Japokuwa yeye mwenyewe anaweza akasema kwamba ilikuwa ni kwa hiyo choleric usimwangalie leo labda kama ana gari ndo atanunua umeme, atafanya nini, atafanya nini. Katika yale mazingira yale magumu ambayo unajiuliza yakoje, unashangaa anaenda anafanya kazi, unaona nyumba inakuja anaongeza dirisha, anafanya hivi, mpaka unashangaa huyu anakuja anafanya shopping ya mwezi mzima. Actually shopping ya mwezi mzima ilikuwa labda kilo 10, 20 za mchele, maharage, nini. Alikuwa hanunui kilo moja moja. Yaani toka nimekaa na ni kwenye mazingira magumu, lakini mpaka unamshangaa. Unasema hivi inakuwaje? Halali, hafanyi nini? Nyumbani analima. Yaani kwenye kiwanja tulichokuwa, choleric hawezi kuacha majani yakaota. Badala ya majani ataotesha mgomba. Ule mgomba badala ya kwenda kununua ndizi, mtakula ndizi pale nyumbani. Ndio maisha ya choleric hayo. Choleric haoni shida kufanya kazi yoyote. Kulima, yani hata awe milionea, utamkuta amevaa bukta, yuko shambani analima. Hivi utajiuliza sasa hao ni wale matajiri. Utajiuliza huyu mtu amekosa nini? Hao ni choleric. Hawanaga mambo, hawanaga cha mzaha wala hawana delay kwenye kazi. Kwa hiyo ukiwa na choleric na ukamuelewa, changamoto ni kuwaelewa hawa choleric. Usipowaelewa ndio shida. Lakini ukimuelewa, ni watu ambao wana malengo na hawataweza kufanya ukaishi. Wanapenda kuheshimiwa, kama hivyo nilivyosema, wanapenda kuheshimiwa na kuthaminiwa. Hivyo mpongeze kwa yale anayofanya. We kazi yako kama uko na choleric ni kumwambia tu baba asante, pole, nini. Hata kama ni mke, kama wewe baba unaona wewe ni sanguine, mke wako anafanya hivi, anaona kiwanja, ananunua. Yaani hao ni watu wanaona, macho yao yanaona vitu tofauti na wewe unavyoona. Yaani choleric Mungu amewapa uwezo wa kuona mambo tofauti na mtu mwingine anavyoona. Kwa hiyo yeye anaweza kaona kiwanja na akakinunua, ukamuuliza hapa jamani, hapa tutaishije? Huku porini huku tutaishije? Lakini ndio hivyo, cholerics waliona kule Mbweni. Mbweni nakumbuka kuna wakati, I wish ningekuwa choleric. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi, wakati nimeanza kazi Mbweni, viwanja vilikuwa vinauzwa. Mimi nikabembelezwa ninunue kiwanja kilikuwa kinauzwa 200,000. 200,000 tu Mbweni ile sasa hivi. Watu ambao wamefika Mbweni mmepaona palivyo sasa hivi. Kuna wakati nilibembelezwa ninunue kiwanja pale, lakini kwa vile sikuwa na macho ya choleric, kuna bosi wangu ambaye nilikuwa nafanya kazi kwake wakati ule alinunua shamba kubwa, heka sijui 40, sijui heka 40, sijui heka ngapi, ambazo alikuja kuziuza kidogo kidogo, ndo anaziuza milioni sijui ngapi, milioni 100 mpaka sasa hivi milioni. Hebu niambie, ningekinunua kile cha kwangu, afu kile cha kwangu kilikuwa ni heka moja nzima 200,000. Sasa hivi hata kama nilikuwa sikitumii, aidha ningekuwa ninacho au ningeweza kuuza hata milioni ngapi sasa hivi jamani. Lakini sasa macho hayo sikuwa nayo. Wana mipango na malengo.
Wana focus kwenye malengo na kupata matokeo. Kwa hiyo mpe support choleric wako.